Yule mtoto mwanangu. Sasa mimi nifanyeje? Yaani mimi nahangaika nifanyeje? Siwezi kuzungumza naye mimi. Eh? Kila akipita mwanangu, mimi naishia tu kula kwa macho mwanangu, nifanyeje? Hebu nishauri mwanangu. Mimi namuelewa kishenzi yani.
Manala wewe boya.
Sasa boya vipi?
Sasa wewe kitu gani kinachofanya yule wewe mshindwe?
Sasa mimi yaani kimuona mimi kitete kinapotoka kitete mpaka jasho la nani?
Ah, wewe kweli mshamba.
Sielewi. Na ndio maana nikaja kwako. Na naye yani kimuona hata njia kama kuna njia nyingine nabadilisha.
Ah!
Natetemeka.
Mara umetoka nduki. Hai. Sasa sikia kwambie. Ile swala limeisha. Na kama limeisha wewe niache.
Shida yako Mwalami wewe, mambo mengi.
Sikilize, nitamaliza. Mimi nitamaliza. Kwenye kumaliza kwangu mimi. Mimi nitamweka sawa. Nikimweka sawa mimi nachinja.
Shida yako wewe ndio yani limeisha hapo baadaye tena unasema mara sijui nilifanyeje. Yaani nataka wewe yani pale wewe yani ukamalize yani.
Wewe si unaniamini?
Mimi naweka ndani yule mtoto yule.
Ah ah. Wewe mimi si unaniamini? Nakuuliza swali, si unaniamini?
Naomba hivi. Mimi naweka ndani mtoto yule.
Wewe mimi si unaniamini? Niachie mimi. Mimi pale naenda nampanga kila kitu fresh. Na kupiga simu wa Manala fresh uko wapi? Njoo maliza, unakuja unamaliza fresh. Hata kama unataka kumweka ndani, mimi nitaweka kila kitu sawa.
Sio hata kama, yani nataka niweke ndani mimi. Yaani hapo wewe cha kufanya wewe hapo weka malize. Mwambie yule jamaa bwana, wewe ni pambe. Yaani wewe ni pambe.
Mimi tena?
Yaani pambe kweli kweli yani.
Wewe kausha. Mimi nitamwambia yule si unamjua, wewe si unaangalia angalia ule weusi kwanza aliyokuwa nao, angalia yule mtu alivyopanda
Ambaye wewe sio wa bure ule.
shavu lilionona. Yaani wewe kausha. Utakuja utaniambia. Haki ya Mungu utakuja utaniambia yule mtoto unampata.
Yaani mpaka nakufuata hapa sababu najua wewe jirani yako. Naelewa ndio maana nakwambia bwana nije. Sababu mimi kila nikutana naye naona kama kuna kitete kitete fulani yani kila nikutana naye naona kitete yani sielewi kile kitete sio kinatokaga wapi. Wewe unafanyaga fanyaga vipi yani sielewi yani.
Na ulishawahi kukaa naye chini labda kusimama naye hata dakika mbili hivi?
Shabari kutana naye unaona kuna kitete na kipata sana kuna anakuja. Ah.
Ah ah, si.
Unaona yani kitete. Acha bwana na wewe bwana.
Yule si
Sasa wewe si maana nikakufuata wewe.
yule bibi fulani hivi anapita, eh? Niambie.
Sasa wewe yani hapo weka malize. Mpange, mwambie jamaa yule pale fresh yani unakaa ndani unakula bata.
Yameisha.
Unakula bata yani
Ila sikiliza, wakati mimi nakufanyia mpango lazima mshiko huo.
kishiko sio tatizo.
Maanake yule pale mpango bwana, unaenda kumnunulia kitu bwana, sikiliza hii hapa hii jamaa katoa, ukimnunulia kidela fulani wanaita vijola. Watoto wa mjini.
Vya mpasuo vile.
Wanaita vijola.
Hizi shindwi 5,000 5,000 tu vile.
5,000 wapi? Ha. Wewe fala nini unaniambia maneno? Kijola cha Msomali.
Ah, Msomali.
Msomali unajua anauza shilingi ngapi?
Tunaenda Somalia.
Ah, wewe mpumbavu unaongea. Cha Msomali.
Somalia mimi naenda.
Huyu nani huyu bwana huyu? Yaani cha Msomali 30,000.
Somalia ndio yeye. Ambazo ushawahi kunikosha. Leo. Yaani umenikosha. Wakati naongea naye pale mimi naangalia sasa ananiangalia. Anapiga kajicho kwangu. Sasa ulikuwa unamwambia nini pale?
Ah, sikiliza, ile kazi ngumu. Ile kazi inahitaji uwe na taaluma ujue. Alafu kidogo uwe kidogo umesomea. Mimi ile kazi naiweza, ndio maana nikakwambia mimi naiweza.
Mimi nilikuwa naona. Alafu kile kiangalia naona nasema ni kama ananiita hivi yani kama ananiita. Alikuwa anasemaje yani?
Sasa sikiliza, nikakuelewa afu jambo.
Umemaliza kila kitu umemaliza?
Wewe subiri kuchinja. Sasa nikwambie kitu. Oya wewe, mbona mbea mbea unatoka wapi? Umeona, achana naye bwana. Hao ndio mbea wenyewe bwana. Njoo kwambie, mtoto mpumbavu sana. Vipi? Kama kawaida.
Umenikosha sana sasa.
Natokea muda ule. Hapo ngoja tutaongea.
Nini?
Kama kawaida. Unaenda wapi?
Huko.
Ah, fala wewe atoka. Tuache na maongezi yetu boya.
Na sasa unajua ngoja kwanza pale.
Alafu mtoto anapenda kupigana, umesikia?
Kwa pale nimwambia kwamba baadaye tuonane tena. Sasa lini sasa naonana naye live?
Ah, kila kitu kitakuwa fresh. Mimi nimemwambia kila kitu kitakuwa fresh, kuna mzigo wako utakuja. Wewe sasa unabidi tuandae ile la ule mzigo nilokuambia.
Sio tatizo, mimi Somalia naenda, nisha eti Somalia naenda. Mimi Msomali namleta, si Msomali?
Limeisha hilo. Limeisha.
Vipi Suzi?
Poa, mambo.
Safi. Kwa mtoto unatuvuruga. Yaani unatuvuruga, unatuvuruga.
Nawavuruga tena? Ni mambo yako wewe.
Kwenye ukweli acha tuseme ukweli. Kila mmoja akikuona lazima apagawe. Yaani mtu hataki wa mwembamba. Akiwa tu na yeye kana yeye pagawe.
Huo uongo sasa huo.
Kwa mtoto. Kwa sababu ukiangalia kwanza sasa dimples peke yake. Yaani lazima mtu apagawe. Mtoto mzuri, wewe ujijue mtoto mzuri. Yaani kila ukipita mtu anachanganyikiwa namna hii.
Asante.
Kila mmoja ana hamu ya kuongea na wewe. Mimi mwenyewe kwanza nashukuru kupata nafasi ya kuongea na wewe. Mtoto mzuri. Yaani unavutia kila idara. Yaani wewe sawa na picha mtu anakuwa nayo muda wote kwa ajili ya kuiangalia. Kiangalia kalizika. Ndio wewe. Unajua mtoto mzuri.
Asante.
Yaani ukiongea tu peke yake. Yaani sauti kama kuna kinyonga fulani au sauti ya nyoka porini inavyoongea. Poa. Mtoto wewe acha tu. Sijui umezaliwa juma ngapi?
Sio kwa sifa hizo.
Mimi sinaongea. Si siku ya mvua nyingi.
Haya.
Si siku ya mvua nyingi kweli?
Sijui mimi, sijui.
Yaani kuna, yaani hata kama mtu ukiwa umekonda unanenepa ghafla akiwa naye.
Huo uongo sasa huo.
Ni kweli naongea. Yaani tukakuangalia tukavurugu.
Sio kwa mvurugiko huo.
Yaani mpaka unaona mimi nakufikishia taarifa, ujue kuna jambo. Ni fresh.
Umemaliza?
Nimemaliza.
Ibarika kuchinja tu.
Yaani ungeenda wewe pale ungeharibu.
Eh?
Kiingereza kitupu kule.
Amsoma ngeli.
Aya.
Mimi nipitege nishikoza lakini sasa sio mbaya.
Sasa wewe utaharibu.
Sasa si shikozi.
Sawa sawa sawa.
Ushamaliza kwa hiyo.
Shamaliza.
Fresh. Kwa tuseme.
Poa, tundo.
Wewe nakuaminia. Ndio tushafika kwa hiyo.
Sikiliza nikwambie. Leo hii tupeleke mzigo.
Mzigo tena?
Lete hela hiyo.
Hela. Hela.
Afu vipi kwanza kuhusu ile simu?
Simu tumeagiza hapa, hela ipo.
Simu sasa ndo natoa buku na wapi na wapi.
Hela shilingi ngapi?
Oh, yule mtoto anataka hela. Wewe unataka mtoto mzuri afu hela una.
Mimi sio hela ipo. Hela.
Sasa hapa ndo umefanya. Sasa sikiliza, mimi naenda kule na kila kitu. Kila kitu fresh.
Sasa wewe unatoa hela zangu mwanangu, wewe unatoa hela hapo uzingue mwanangu.
Kausha kila kitu fresh. Yaani hapa ndo umemaliza.
Poa, nenda. Wewe nenda.
Sikiliza, subiri hapa hapa.
Mimi sasa wewe nenda, mimi niko hapa nasubiria uje na majibu ya kutosheleza.
Ndo nakwambia subiri hapa hapa.
Sio tena kule tena unageuka tena kule, sio unageuka tena kule.
Eh bwana, kule nakutana na Kiingereza kishenzi, yule mtoto anaongea Kiingereza. Kiingereza.
Shida mimi najua wewe ulikuwa na feli, lakini sasa nashangaa leo ndo naongea Kiswahili ila sio mbaya.
Tulia.
Kiingereza nenda. Wewe nenda.
Sisi mambo vipi?
Poa. Poa.
Niambie.
Poa.
Kaa vizuri basi rudi hapa.
Poa.
Ah, mtoto. Yaani kadiri ninavyokuona nazidi kupagawa.
Mhm.
Yaani unazidi kuvutia.
Kweli.
Vipi lakini?
Poa.
Yaani unavutia sana. Unaenda wapi?
Nilikuwa naelekea siku mara moja.
Ah, unaelekea huko. Ah, sawa, na nimefurahi kukuona.
Hata mimi pia.
Sawa. Ah, sawa, leo nimekuja na kitu kidogo hapa hicho kichwa.
Mhm.
Chukua kidogo. Chukua bwana, mtoto mzuri, mbona hivyo?
Hapana bwana, haina haja. Unajua mimi haina haja ya kunipa hela yako. Mimi nimeshakuelewa, ni maneno yako tu yanazunguka kwenye akili yangu kwamba ni kitu gani unahitaji.
Umenielewa mimi?
Ndio.
Sawa. Sawa, tutaonana. Sawa.
Sawa.
Sawa, tutaonana.
Haya, haina shida.
Haya.
Pamoja.
Mimi nimekwambia ngoja.
Naenda sasa.
Wewe Kiingereza unajua?
Yaani leo kama na Kiingereza, Kizaramo taongea.
Wewe Kichina unajua?
Nitaongea tu. Mwisho nitaongea leo.
Kitaliano unajua?
Nitajua huko huko.
Wewe tulia, utaharibu.
Hakuna wewe siku kila siku nakaa kwenye migomba tu kila siku.
Hey, baby. Karibu, mbona uko mbali? Eh? Karibu. Baby.
Bwana. Basi sielewi. Sasa mbona unamshika tena shemeji yako na wewe tena? Hebu. Mimi sikuelewi Mwalami, sikuelewi. Unamshikaje shemeji yako Mwalami? Ina maana nimeshagundua pesa zangu vijola.
Ina maana vitu vyote vile ulikuwa unaletea vimetoka kwa huyu?
Natoa mimi. Natoa mimi.
Hamna bwana.
Una akili?
Ndio ana akili huyu. Pumbavu zake. Ni wale Mwalami, kumbe nilikuwa na Mwalami, unanigeuka. Unageuka. Unakwambia unanigeuka wewe. Mwanangu nimesikitisha sana rafiki yangu. Yaani mimi hela napata kwa tabu sana. Mwenyewe unajua mishi zangu. Lakini kitu kilichonifanyia mwanangu, kitendo kilichonifanyia mwanangu mimi sijapenda kabisa. Unajua kama mimi issue ninazofanya za hatari sana. Nafanya kwa ajili ya yule mtoto. Na nilikuwa mimi namuelewa na nataka niweke ndani, lakini wewe nakupa pesa, nakupa hela, kumbe rafiki yangu kumbe mwenyewe unamzimia.
Achana nayo, mambo yameisha.
Sasa niache nayo vipi? Wewe unachukua kirahisi, shilingi ngapi nimeshatoa Mwalami? Umeniambia sio kijola, nimetoa, sio Msomali nimetoa, sio nataka zawadi gani, hela zote mimi nimetoa. Mimi nafanya kazi mpaka nalala njaa wakati mwingine kwa sababu ya hela, lakini wewe unachukua tu kirahisi ni kwamba achana nayo imeisha.
Ile bahati mbaya basi tuyaache yaishe.
Sio yaishe. Mimi kama ni vita Mwalami nimeanzisha hii, mimi sitakubali. Yaani mimi siwezi kukubali Mwalami. Na mimi unanijuaga mimi sikubaliki hivi hivi.
Bwana naweka jambo muone, jambo hilo tufanye yameisha.
Wewe hivi mwanangu nafanya kazi gani? Au kazi unamwambia mimi nafanya kazi gani? Unajua kazi unafanya nabeba kokoto, nasaidia fundi, nafanya kila kitu. Imradi tu mtoto nimpata. Lakini wewe wangu unaenda kuharibu kila kitu. Kumbe unamtaka. Sasa ungeniambia mwanangu. Hivi kunifanyia hivi mwanangu wangu tumetoka wapi mimi na wewe? Toka darasa la kwanza tumesoma wote darasa la kwanza mpaka leo tuna kunifanyia hivi.
Sawa, kausha tuongee sana, haya yameisha bwana. Mimi natoka.
So Mwalami. Sikiliza mwanangu, alafu unachukua kiwepesi sana Mwalami. Unachukua kiwepesi sana Mwalami mwanangu. Mimi naniuma moyo wangu naniuma Mwalami, mimi naniuma. Hivyo Suzu kumchukua Yesu Suzu, wewe ungeniambia kama namtaka mwanangu.
Basi bahati mbaya.
Mimi gharama zangu zote zile mwanangu, wewe utanirudishia hela yangu. Mwalami. Hela yangu utairudisha Mwalami, hela yangu utairudisha. Yaani hela yangu kuna dege mimi. Sasa bado ningepeka mamangu hata hela, ningepeka hata mamangu.